Makamu wa Rais wa nchi ya Marekani Kamala Harris amemchagua gavana wa Minnesota Tim Walz kuwa mgombea mwenza katika kiti cha urais 2024, huku Harris akijaribu kupata umaarufu dhidi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump miezi 3 kabla ya uchaguzi wa Novemba. Tim Walz mwenye umri wa miaka 60, baba wa watoto wawili na gavana wa Minnesota aliyezaliwa Nebraska, amejitokeza kama mmoja wa wagombea wakuu wa nafasi ya makamu wa rais pamoja na gavana wa Pennsylvania Josh Shapiro na wengine kadhaa. Aidha, hapo awali Walz ambaye hajawahi kuwa mbele sana katika siasa za kitaifa amejitambulisha kama mdemokratiki wa wastani katika bunge la Marekani, ambapo alihudumu kama mwakilishi wa Minnesota kutoka 2007 hadi 2019 na kama gavana Minnesota ambapo amekuwa tangu mwaka 2019, lakini pia mwenyekiti wa chama cha magavana wa kitaifa cha Democratic. Walz anaonekana kama chaguo linalovutia kwa wapiga kura huru na wa Democratic wa wastani kama mwanasiasa wa tabaka la wafanyakazi mwenye asili ya vijijini ambaye anaonekana kama mtu mwenye uzoefu halisi unaofanana na watu wengi katika maeneo ya vijijini. Walz alianza kushiriki katika siasa kama mwanachama wa kampeni ya urais wa aliyekuwa seneta John Kerry mwaka 2004, nafasi aliyochukua baada ya kusema baadhi ya wanafunzi wake wa shule ya upili walikuwa wakihojiwa kwa kuwa na stika ya Kerry walipompeleka kwenye mkutano wa kampeni ya rais wakati huo George Bush, Minnepost iliripoti. Akiwa kama gavana, baadhi ya mafanikio ya kisiasa ambayo Walz aliweza kuyapata ni pamoja na kuhakikisha chakula cha bure cha mchana katika vyuo vikuu vya serikali vinavyoshiriki, kuhakikisha haki za utoaji mimba zinaingizwa katika sheria ya serikali, kupiga marufuku tiba ya kubadilisha mwelekeo wa kijinsia na kutoa ulinzi kwa huduma za afya zinazothibitisha jinsia.